Huku kaunti ya Kisumu ikithibitishwa kuwa na takriban visa 6 vya maambukizi ya ugonjwa wa korona na uwezekano wa kuongezeka kwa visa vya maambukizi, gavana wa kaunti hiyo Profesa Peter Anyang Nyong'o halegezi kamba katika kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo. Nyong'o alitangaza hatua kali zitakazochukuliwa huku kaunti hiyo ikijizatiti kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo.
In view of our latest information on incidences of importation of positive COVID cases into Kisumu, either through dead bodies themselves or through those accompanying our late brothers and sisters to be buried in Kisumu County.
Nyong'o amesema ni sharti kila mmoja anayehudhuria mazishi ya wapendwa wao kuwa na cheti cha kifo kutoka afisa wa upasuaji maiti wa serikali.
All bodies being transported from outside the county to or through the county shall be accompanied by cause of death record certified by a government pathologist and shall be accompanied by not more than 5 persons.
Amesema waombolezaji hawafai kuzidi watu 5 na lazima wawe na stakabadhi za kuonyesha kwamba hawajaambukizwa ugonjwa huo.
4. Bodies transiting through the county of Kisumu shall be escorted by a team of security and public health officers from the border of entry to the border of exit, and shall not be allowed to make any stopover.
Nyong'o pia amesema kaunti hiyo itafanya uchunguzi wa kimatibabu ili kubaini idadi kamili ya watu walioambukizwa ugonjwa huo.